Kipindi chetu rasmi. Sawa. Yes. Awali ya yote nipende kutoa shukurani zangu za dhati kwa Muumba ambaye ndiye ametimiza na kutamalaki siku hii tumeweza kuipata na ni jambo la kushukuru Mungu. Kwa hiyo popote pale ulipo mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional business mentor and business coach, lakini pia ni wellness consultant. Nawasaidia watu kuweza kutimiza malengo yao ya kifedha na kutimiza malengo yao ya kiafya kwa kuwapa mafunzo na mbinu ambazo zinawasaidia waweze kujenga kipato kinachokua, lakini pia kuboresha afya zao kupitia mafunzo ninayoyatoa katika mitandao kama hivi kwenye Google Meeting, lakini pia kupitia katika YouTube channel yangu, Instagram pamoja na grupu ambayo inaitwa Business Culture. Kwa hiyo upo sehemu sahihi sana kwa kuyaelekea yale mafanikio yako. Na baada ya kusema hayo, popote pale ulipo, mkono wako wa kulia uelekeze katika kipande cha nyama ambacho Mwenyezi Mungu amekijalia damu kuzunguka ndani yake. Nifuatishe maneno nitakayoyasema, na hii ni dua itakayofungua fikra zako na akili yako katika kipindi hiki ambacho kitaenda kubadilisha maisha yako. Sema hivi: mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie. Amina, amina, amina. Baada ya kusema hayo, nikushukuru wewe ambaye umegusa hii linki na kuona thamani ya kubadilisha maisha yako kwa namna yoyote ile, kwa sababu si kila wito ambao Mwenyezi Mungu atataka uusikie utausikia. Na mimi siku zote huwa narudia kusema tu, huwa siongei na watu ambao hawajafanya maombi ya kuongea na Mwenyezi Mungu. Ukiona uko katika kipindi hiki, basi kuna sala na sala ambazo uliziomba na Mwenyezi Mungu akaamua tukutane ili tuweze kuongea. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe kuwa hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wako wengi sana kwa wakati huu wanafanya mambo ya kuharibu maisha yao na si kujenga maisha yao. Kipindi chetu kinasema hivi, business culture, maana yake ni tamaduni za biashara. Lakini theme ya kipindi cha leo ni fursa ya biashara. Kwa nini ni business and kwa nini ni culture? Hauwezi kufanya kitu chochote kwa mafanikio kama kitu hicho hakijawa katika utamaduni. Hauwezi kukifanya. Kwa hiyo kwanza lazima kuwe kuna utamaduni wa kufanya. Kabla ya mtu kushirikishwa fursa ya biashara akaielewa, anatakiwa ajue kwamba biashara ina utamaduni wake. Na ndio maana watu wengi wanapotaka kuyajenga mafanikio na kutaka kuifanya biashara wanakuwa hawana receptiveness, hawana uelewa wa kupokea. Wanatengeneza uzani wa kuzuia. Ni kama sumaku ambayo inakutana katika upande unaofanana, pengine ni north poles, north pole, pengine ni south poles, zenyewe zina repel, zinapishana, haziwezi kugusana. Kwa hiyo mtu akiwa hajafundishwa bado ile kapeti ya kujua utamaduni wa biashara ni nini, ni ngumu sana kwa mtu huyo kuweza kupata mwongozo zaidi kutokea hapo. Kwa hiyo lazima tupeane mafunzo maalumu ambayo yatakayotujenga ili tuweze kuona utamaduni huo wa biashara tunaotaka kuufanya tunaufanyaje. Sawa eh? Kwa hiyo baada ya kusema hayo sasa nitakupeleka katika nukta kadhaa ambazo zitakufanya, mpeni simu yangu, ambazo zitakufanya uweze kuelewa nini ambacho tunakitarajia kujifunza katika siku ya leo. Kwa hiyo hiyo ni intro ya opening, na hapo sasa una uwezo wa kuandaa fikra zako vizuri ili tuweze kwenda pamoja. Sawa? Nini maana ya neno biashara? Yeah. Nini maana ya neno biashara? Maana ya neno biashara ni kutoa huduma ya kutatua changamoto fulani katika maisha ya watu. Watu wote unaona wanaofanya biashara, maana yake ni kwamba wanatatua changamoto fulani katika maisha. Sawa? Kwa hiyo kama hakutakuwa kuna kutatuliwa kwa changamoto fulani, basi hapo hakuna kitu kinachoitwa nini? Biashara. Simply kabisa, business means solving a problem to get reward. Kwa urahisi tu kabisa, biashara maana yake ni kutatua changamoto na kupata fidia kwa kuitatua changamoto hiyo. Nitakupa nguzo kadhaa ambazo zitakupa wewe uelewa na uelekeo ili uweze kuona nini biashara zinagawanyika katika makundi mangapi kitabaka zake. Tabaka la kwanza ni traditional business. Traditional business maana yake ni biashara za kawaida kama tunavyoziona, maduka ya mangi, maduka ya maji, maduka ya vyakula, maduka ya michele na maduka mengine. Hizo ni traditional business. Lakini mfumo wa pili ni franchise system of business. Ni biashara ambazo mtu anazimiliki kwa kuwa na pesa, kwa kununua lebo. Kwa mfano, unaweza kuona maduka ya Adidas, unaweza kuona maduka ya Nike, unaweza kuona maduka ya Anta, unaweza kuona sheli za Puma, unaweza kuona sheli za Total, unaweza kuona KFC, unaweza kuona Pizza Hut. Lakini lazima mtu awe na pesa ya kununua lebo ili aweze kufanya biashara hiyo. Na aina ya tatu katika biashara hii inaitwa multi level marketing business au MLM. Nini maana ya multi level marketing business? Ni biashara ambayo inaanzwa kwa ngazi fulani ya chini ambayo inamjengea mtu uwezo kupanda kwenda kwenye ngazi nyingine na ngazi nyingine na kufikia ngazi nyingine. Ndio maana ikaitwa multi level marketing business. Na kwa nini ni multi level? Ni kwa sababu katika kila ngazi kuna namna ya kutangaza biashara hiyo ili mtu aweze kuifanya kwa weledi na kwa viwango vinavyotakiwa kuyapata mafanikio anayoyataka ya kimaendeleo. Na jina hili ni maarufu zaidi, ila kwa jina lingine biashara hii inatambulika kama network marketing business. Ni biashara inayofanywa kwa mfumo wa watu kufahamiana na watu, kusambaza na kutatua changamoto fulani katika huduma ya kijamii. Asili ya biashara hii ni nini? Leo nitakupa historia. Asili ya biashara hii ilianza Marekani katika jimbo ambalo lilikuwa linaitwa Boston. Na hapo kwa taarifa yako tu ndipo ambapo uhuru wa Kimarekani ulipozaliwa, yaani sehemu inayoitwa Philadelphia. Hii ni sehemu kwa historia ina watu ambao walikuwa na tashwishi kubwa sana ya kuyataka maendeleo yao ya kimaisha. Watu ambao walisema hapana, mimi sitaishi tena hivi. Watu ambao walisema hapana, mimi sitateseka tena hivi katika maisha yangu. Watu ambao walisema hapana, nitabeba jukumu la maisha yangu kuyajenga maisha ninayoyataka na si watu wanayotaka mimi niweze kuishi. Biashara hii ndipo ilipoanzia hapo, na ikawa ni muujiza sasa. Biashara hii ikagusa makundi yote ya watu. Kuna madaktari, kuna wanasiasa, kuna wajenzi, kuna walimu, kuna wamama wa nyumbani, kuna wababa wa nyumbani, kuna watu wanaofanya kazi za furniture, kuna wanaofanya kazi za mechanics. Imegusa matabaka ya namna yoyote. Na walivyosema sasa, hii ni biashara itakayoenda kubadilisha maisha yetu, ndipo katengenezwa huu mfumo ambao umeenda kuwasaidia watu kutoka katika watu wa kawaida kabisa kwenda kuwa machampion ambao wanatengeneza mafanikio yao. Kwa hiyo kwa ufupi tu, hiyo ndio historia ya network marketing business ilipoanzia, na kutokea hapo ndio ikasogea Marekani, ikaingia katika nchi zingine. Nitakupa nukta kadhaa. Hizi ni nukta ambazo zitakufanya wewe uweze kuelewa wapi uanze kuingiza kipato. Watu wengi wanajiuliza, lakini mmoja katika watu wakubwa sana katika ulimwengu wa biashara hapa Afrika, ambaye huyu ni mtaalamu wa scaling, ni business leader, ni investor, anaitwa Vusi Thembekwayo. Alisema hivi, we Africans we have slavery mindset. Sisi wa Afrika tuna fikra za kitumwa sana. Kwa nini alisema hivi? Ni kwa sababu watu wengi katika nchi za Afrika hawataki kuchukua majukumu yao ya kifedha katika mikono yao. Mmoja katika watu wenye maendeleo pia akasema hivi, mmoja katika watu wenye maendeleo alisema hivi, don't leave your financial to anyone's hand. Kamwe usiache pato la kifedha katika mikono ya mtu mwingine. Sawa, eh? Kamwe usiache pato lako la kifedha katika mikono ya mtu mwingine. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba usipochukua jukumu wewe kwa ajili ya kubadilisha maisha yako, hakuna anayestahiki na anayepaswa kuchukua majukumu badala yako. Kinyume chake utateseka na utapata tabu. Wapi uanzie kupata kipato? Ya kwanza, anza kuwa na fikra chanya.
Nimekutana na watu wengi sana ambao wana changamoto za kipato, lakini kwa hakika kinachowatesa sio kipato, kinachowatesa ni kuwa na fikra chanya, na hii inaitwa receptive idea au receptive thinking. Ni mtu kuwa na fikra ambazo zinaweza kupokea kitu, sawa? Ni mtu kuweza kupokea kitu. Kwa hiyo mtu akikosa hiyo, anaweza akapata changamoto nyingine ambazo zinaweza zikamfanya akashindwa kupokea idea anayoitaka au biashara anayoitaka, sawa? Lazima mtu awe na receptive idea. Lakini ya pili ni be an expert person, kuwa ni mtu ambaye unayetaka au unapenda kufanya tafiti. Be an expert person. Usipokuwa ni expert person, unapata changamoto kwa sababu hautaweza kujua kwamba hivi vitu unavyotaka kuvifanya vitakupa wewe faida namna gani. Tunaelewana jamani? Lakini kitu kingine cha tatu ninachokisema ni be progressive and not regressive. Kuwa ni mtu ambaye unapenda kukua na sio mtu ambaye unapenda kusikilizia. Jamii ya watu wengi ambayo tuko nayo ni jamii ambayo inapenda sana kusikilizia. Yaani mtu anaweza akaambiwa, "Eh bwana, kuna kitu hapa unaweza ukakifanya kikakusababisha wewe uweze kuingiza kipato." Mtu badala ya kuangalia anafanya vipi hicho kitu kukifanya ili asogee, anasikilizia, anajenga kibanda. Akijenga kibanda, siku, wiki, mwezi, mwaka, pap, umepita. Anajikuta yuko peke yake. Wewe hujawahi kuona watu wengi ambao wana marafiki matajiri alafu wao ni maskini? Hujawahi kuona watu ambao wanasema huyu jamaa namjua, nilishawahi kukutana naye sehemu fulani, aliniambia jambo fulani, lakini hakuchukua hatua. Mwisho wa siku baadaye mtu anaanza kulaumu, ah, yule jamaa ana roho mbaya sana, yule jamaa hivi na hivi. Sasa ili sisi tusije kuwekwa katika makundi hayo ya watu wenye roho mbaya, kwa kuwa tunataka kutengeneza mafanikio. Coach Mbaraka amepata mafanikio madogo ya kipato, madogo ya kifikra. Sasa ni wakati wa kushare na watu wengine mafanikio hayo. Leo na kesho usije ukasema, ah, mbona Coach Mbaraka namuona tu sehemu fulani, lakini sijawahi kusikia akinishirikisha jambo lolote la mimi kufanikiwa. Hiyo dhambi na hiyo lawama naitoa kwa Mungu na nasema hapana, nimefanya jambo ambalo Mungu kanituma kulifanya na nalifanya. Kwa hiyo kilichotuleta hapa leo ni kutufanya sisi ambao tupo hapa kuona kwamba nimestahiki kupokea kitu hiki ili niweze kukifanya kwa ajili ya maisha yangu. Kwani kama kisingekuwa na maendeleo tungepoteza muda kuwekana hapa. Kama kisingekuwa na maendeleo tungepoteza na muda kupigiana simu. Kama kisingekuwa na maendeleo tungepoteza bando zetu saizi, tungekaa tushangae shangae TV tu. Lakini kwa kuwa kina umuhimu, ndio maana tumekutana hapa ili tuweze kutengeneza haya mafanikio katika siku ya Jumapili. Kwa hiyo vitu vitatu hivi viangalie. Cha kwanza, become receptive to an idea, kuwa ni mtu unayepokea fikra chanya. Cha pili, be an expert person, kuwa ni mtu ambaye unafanya tafiti za kuendelea. Lakini cha tatu, be a progressive and not regressive, kuwa ni mtu ambaye unapenda kufanya vitu kwa ajili ya kuendelea na sio kusikilizia kuweka kibanda. Kwa hiyo kabla sijakupa fursa ya biashara, ilikuwa ni lazima nikupitishe katika hii nguzo kwanza ili uweze kunielewa. Sasa nakwenda katika somo langu rasmi ambalo ni fursa ya biashara. Fursa ya biashara. Kuna mambo 12 ambayo hautajutia kuyafanya kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa katika ulimwengu wa biashara. Na jambo la kwanza ni quitting a toxic job, kuachana na kazi ambayo inakutesa. Toxic job, kazi ambayo inakupa discipline, yani kazi ambayo ukifanya unafanya tu kwa sababu tu huna namna, lakini inakunyoosha. Hiyo kazi hautapata dhambi ukiiacha. Sawa? Namba mbili ni learning new skills, kujifunza vitu vipya. Kama hapa ulipo, hautajutia kwenye maisha yako kwa kujifunza vitu vipya kama hivi. Na namba tatu, building your network, kutengeneza mtandao wa watu wapya ambao wamefanikiwa ili na wewe uweze kuwa ni mmoja kati ya watakaofanikiwa. Lakini namba nne, negotiating your salary, kuanza kupiga hesabu ya kipato chako unachokipata cha mshahara. Je, hii pesa ninayoipata mi inanitosha kweli jamani? Yaani naweza nikaishi nikafanya maendeleo? Kwa mfano, mtu analipwa 400,000 kwa mwezi, ana mpango, mtu huyu ana mpango wa kununua pengine nyumba ya mtu huyu pengine ana mpango wa kuja kununua nyumba ya milioni 4.
Mwisho itakuwa ni saa.
au kununua gari ya milioni 4. Sasa piga hesabu, mshahara wa 400,000 ndani ya miezi 10 ana uwezo wa kutengeneza milioni hizi, milioni 4. Lakini katika kila mwezi kuna gharama anazozitumia, pengine anaweza akasave shilingi 50,000 tu kutoka kwenye 400,000, akitoa kodi, chakula, maradhi, majanga na changamoto za ndugu, lawama za washikaji, lawama za bibi, lawama za wajomba na lawama za kwake mwenyewe. Anaweza akaweka shilingi 50,000 tu pembeni. Sasa ndani ya miezi 10 50,000 maana yake ni laki ngapi hiyo? Ni 500,000. Ana lengo la kununua simu, nyumba au kitu chochote, mfano tu cha milioni 4 kwa miezi 10. Amepata 500,000 kwenye milioni 4, maana yake ana misi milioni 3 na laki ngapi? Na 500,000. Huyu mtu anatakiwa aanze kunegotiate salary yake, aanze kupiga hesabu vizuri za huo mshahara. Unanitosha huu? Haunitoshi? Ndipo hapo inapoingia fursa hii ya biashara sasa ya multi level ambayo nitakayoenda kukuonyesha kwa urahisi tu nini kinachofanywa ili wewe upate hela. Si unanielewa hapo? Tunaandaa akili kwanza. Tunaliandaa bustani kabla ya kuweka mbegu. Then namba 5 ni investing for retirement. Kuanza kupiga mahesabu ya wewe kustafu kabla ya muda wako haujafika. Watu hawaogopi kuwa wazee, lakini hawaamini kwamba iko siku watakuja kuwa wazee, ambalo ni kosa kubwa sana. Uzee ndugu yangu sio umri. Uzee ni kushindwa kutimiza majukumu yako kwa wakati, huo ndio uzee. Kushindwa kutimiza malengo yako kwa wakati, huo ndio uzee. Uzee sio namba za umri wako. Unaweza ukawa na umri mdogo lakini ukawa mzee. Ndio maana kuna watu sasa hivi wamekaa katika vijiwe, wanagongeana sigara, wanapiga stori za kipuuzi, wanapiga stori za kipumbavu. Lakini wewe umetenga muda wako huu, sasa hivi upo katika kipindi unasikiliza. Hii maana yake ni nini? Maana yake wewe unajipanga vizuri katika kuyaelekea maisha yako ya kustafu kabla muda wako wa kustafu haujafika. Tunaelewana jamani hapo? Then namba 6 inasema hivi, prioritizing your fitness and health goals. Kuweka kipaumbele cha afya yako. Anza sasa hivi kuweka kipaumbele cha afya yako. Vijana wengi wana changamoto za figo. Vijana wengi wana changamoto za hormone imbalance. Vijana wengi wana changamoto za tezi dume. Vijana wengi wana changamoto za nguvu za kiume, na vijana wengi wana changamoto za afya yao ya uzazi wa wanawake na wanaume, na changamoto hizi zinaendelea kukua. Kwa nini? Kwa sababu kijana hajaweka prioritization ya afya yake, anachukulia poa. Lakini kitu cha saba ambacho ukikifanya hautajutia pia kwenye maisha yako ni saying no to unnecessary work, kusema hapana kwa shughuli ambazo sio za msingi. Na hapa ni mstari unaosema hivi, don't let, sawa? Mstari unaosema hivi, don't let unnecessary things to be necessary in your life. Kamwe usikubali vitu visivyokuwa na msingi vikawa ni vya msingi kwenye maisha yako, utafeli. Sio lazima uvifanye, viache. Lakini usije kubali vitu ambavyo sio vya msingi vikakufanya wewe ukapoteza muda wa msingi kwenye maisha yako. Unakuta mtu pengine tumekubaliana au kapewa mwaliko aonane na mtu ili aweze kusikiliza fursa ya biashara kama hivi, au aweze kusikiliza presentation ya biashara. Nini kinachotokea? Anasema, ah, mimi bwana nimechoka tu leo siwezi kwenda. Ah, nimechoka leo siwezi kusikia. Nini kinachotokea? Anashindwa kusikiliza fursa au kulipokea jambo litakalobadilisha maisha yake kwa sababu ya kipumbavu. Na hii mara nyingine inawachukua sana kina dada. Wanawake wana tabia fulani ya ugonjwa unaoitwa sijisikii. Mwanamke anaweza akaamka tu akasema leo sijisikii. Unauliza ujisikii nini? Ah, sijisikii tu. Ujisikii nini? Sijisikii. Ah, sijisikii tu. Anaweza kawa hajisikii tu kufunga kifungo, akawa tu hajisikii, hajisikii tu kuvaa kiatu, hajisikii, yani hajisikii. Kwa hiyo anaweza kushindwa kufika katika presentation kwenye fursa kwa sababu tu hajisikii maskini. Kwa hiyo mwisho wa siku haya mambo yanamsababisha mtu huyo awe maskini kwa sababu anatengeneza vibanda vya fikra za kimaskini zaidi kichwani kwake. Lakini namba 8 inasema hivi, spending more time with family, kutumia muda wako mwingi na familia. Hakuna mtu anaweza akajutia akitumia muda wake mwingi na familia. Kwa hiyo wewe unavyoishi, angalia shughuli unayoifanya, angalia shughuli utakayoenda kuifanya, future tense. Je, itakuruhusu wewe kuweza kuwa na muda wa kukaa na familia? Au unajiandaa na shughuli ambayo itakayokufanya uweze kuingia night shift na night shift na night shift, uweze kufanya kazi masaa 18 mpaka masaa 20? Au unaingia kwenye shughuli ambayo itakufanya uweze kuwa utakuwa na likizo, yani wewe likizo yako labda kuumwa.
Au unaingia kwenye shughuli ambayo itakufanya uweze kuyahisi mateso katika muda fulani mpaka ukajikuta muda wa kukaa na familia huna. Kuanza kujichagua na kuangalia shughuli utakayoifanya kwenye maisha yako ambayo haitachukua muda wa ziada wa kukaa na familia, nayo pia ni mafanikio. Tunaelewana? Tunakwenda namba 9, removing toxic friends, kuachana na kuondoa marafiki wabaya. Hakuna hasara ambayo unaweza kuipata kama hasara ya kukaa na marafiki wabaya. Ndugu yangu, unaweza ukajikuta unashindwa kufikiria vitu vizuri kwa sababu waliokuzunguka wote wanafikiria vitu vya kipumbavu all the time. Watu unaokaa nao wanaongea nini zaidi? Wataalamu wanasema hivi, you are the average of 5 persons you are spending most of the time with. Wewe ni wastani wa watu watano ambao unatumia nao muda zaidi kila siku. Mimi nikitaka kujua wewe ni nani, nitakwambia nitajie marafiki zako, utamtaja Denisi, utamtaja Felix, utamtaja Fawadhi, utamtaja Lisante, utamtaja Tawakal, utataja na wengine kina Lightness na wengine. Mimi nitakuuliza Felix anafanya shughuli gani? Analala saa ngapi Felix? Huwa mnaongea nini? Idi, Dennis, Fawadhi nani? Nikijua tu properties zao marafiki zako, ninakwambia ndugu yangu, miaka 5 inayokuja utakuwa mteja. Miaka 5 inayokuja utakuwa bilionea. Miaka 5 inayokuja utakuwa maskini. Miaka 5 utateseka wewe. Inaonekana tu. Kwa sababu gani? Marafiki ndio kipimo halisi cha wewe ulivyo. Kwa hiyo kuwaacha marafiki wabaya kwa sasa hivi sio tatizo. Hii pia inawaathiri sana kina dada. Wako kina dada wengi wanaweza kupokea idea, fursa, event, njoo dada usikilize. Akasema ngoja nimwambie shoga yangu. Shoga yake akampigia simu akamwambia, shoga yangu, kuna shoga yangu yuko Morogoro, ana shoga yake anaumwa. Kwa hiyo yule dada akashindwa kuja katika event kwa sababu shoga yake ana shoga yake ambaye shoga yake anaumwa. Wakafungamana wote wakaenda mpaka Morogoro. Kwa sababu gani? Kwa sababu shoga wa shoga wa shoga yake wa shoga anaumwa. Umeelewa hiyo? Kumbe wakati huu anafikiria shoga yake, kumbe huyo shoga yake yeye hata akiwa na maendeleo amfikirii maskini. Tafiti za wanasayansi katika upande wa saikolojia walisema hivi, tulifanya kipimo cha kuangalia, je, mtu anapokuwa anakufa watu wangapi wanalia? Wakasema hivi, katika watu 100 ni watu 10 tu ambao wanaweza kulia endapo wewe utakufa, na watu 10 hao 5 mpaka 6 hawana uwezo wa kuja katika msiba wako kama siku hiyo mvua itanyesha. Kwa hiyo kumbe maisha yako yote haya unamsubiria shoga na mshikaji, kumbe mshikaji mwenyewe katika wale washikaji 100 ni washikaji 4 tu wanaweza wakalia, alafu mvua ikinyesha wawili wanaweza wasije au hata mmoja asije. Kwa hiyo ukajikuta una impress watu mbavu ambao watakupotezea muda kwenye maisha yako. Kuna muda ukifika, marafiki wa kijinga wakate, tena wakate bila kukuuliza. Na ukifanya hicho kitu wataanza kukuuliza, siku hizi mbona huonekani? Kwani nilivyokuwa ninaonekana mlikuwa mnaniona? Mbona mlikuniambia mbona siku hizi naonekana sana? Nikapewa cheo cha kuonekana. Lakini ninapokuwa sionekani naulizwa kwa nini sionekani? Kwa sababu nimeanza kuwa na thamani, ndio maana mnioni. Kwa hiyo kuna sehemu nina thamani nayo, ndio maana naonekana huko. Sawa? Kwa hiyo kuacha marafiki wabaya sio dhambi. Ni jambo ambalo ukilifanya utapata neema na utafurahia. Swala la 9, la 10 ni investing in personal development, kuwekeza katika maendeleo binafsi ya mafunzo. Sisi biashara yetu bwana sio ile biashara ya leta mtu upate hela. Hapana. Leta kichwa upate kichwa. Hapana, hatuna huo ujinga. Hii ni biashara ya watu wenye akili timamu, watu ambao akili zao nzima. Tunaijenga biashara kwa kufundishana namna ya kufanya kwa weledi ili tuweze kuyajenga mafanikio. Sio leta kichwa upate kichwa, huo upuuzi huko hatuna. We don't have those kind of shit there. Sisi tunafundishana, ni watu werevu, tuna akili zetu timamu, tunajitambua. Kwa hiyo tunafundishana namna ya wewe kuingiza pesa ili umfundishe mwingine namna ya kuingiza pesa, ili mwingine naye amfundishe mwingine namna ya kuingiza pesa. Kwa hiyo ni kamfumo fulani kama maendeleo. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo wewe hautajutia ukifanya maendeleo yako binafsi. Kama hii session ulivyoingia, malengo sio kupata fursa tu ya biashara. Malengo ya session hii ni wewe kupata fikra namna ya kutengeneza akili yako ikae kibiashara. Sawa? Then ya 11 inasema hivi, setting boundaries to protect your time, kuweka mipaka ya kulinda muda wako wa maendeleo. Usije ukakubali mtu akakupotezea muda, championi wangu. Sikubali kakaangu, dadangu. Mtu kila akikaa yeye anakushirikisha kwenye ujinga tu. Ah, leo nimechoka, leo maisha magumu, kuna shida. Sasa shida si zako, kwani unaniambia mimi za nini?
Kwa nini unaniambia mimi sasa? Kwa hiyo huyu mtu ambaye hatumii muda wako vizuri anaua muda wa thamani ambao wewe ungefanya mambo ya msingi. Hivi wewe unajua bomu likichomolewa ile kamba yake la kitunguu la kurushwa, unajua sekunde ngapi linatumika kulipuka? Ni chini ya sekunde moja. Bomu linafanyaje? Linalipuka chini ya sekunde hii moja tu, tata, limeisha, limempasua mtu kibofu, limeisha, limempasua mtu ubongo. Sasa anatokeaje rafiki anapoteza masaa 5 ya maisha yako? Anakaa tu mnapiga story tu, na hii inawagusa sana wanafunzi wa chuo. Watu wako dormitory, wamekaa kwenye corridor, wamekaa kwenye vitanda, magodoro yenyewe ndio vile tena kama ulimi, lakini story za kipumbavu nyingi sana. Watu wanaua masaa. Bomu linataka sekunde moja tulishushe Kariakoo nzima. Bomu linataka sekunde moja Hiroshima na Nagasaki pale Japani. Sekunde moja tu, nuclear ilimaliza kila kitu pale. Si unanielewa? Kwa hiyo wewe you have a precious time. Wako watu wengi ambao muda huu Mwenyezi Mungu alitaka waishi, hawapo. Wako watu wengi muda huu walitaka wafanye maendeleo, hawapo. Ndugu yangu, wewe una muda huu wa thamani, alafu unaleta masihara katika maisha. Kweli kweli, hakuna kitu cha umuhimu kama muda. Time is a quantum, my friend. Muda hauna masihara, muda hauna mzaha, na muda ukipita hauwezi kurudi nyuma tena kamwe. Linda na ondoa marafiki ambao wanatafuna muda wako, wablock, watoe, usiwaulize ulize, kata umeme, futa huko, wasikupotezee muda. Namba 12 ambayo ukilifanya hautajutia na katika ulimwengu wa biashara itakufanya uweze kufanikiwa ni traveling and embarrassing new experience, kusafiri na kuweza kuona maisha ya watu wengine huko duniani wanaona kitu gani. Hakuna raha kama hiyo. Mimi nilipopata safari yangu ya kwanza na kampuni tunafanya nayo kazi ya kwenda Mikumi pale Five Star Hotel, nilifurahia sana. Sawa, Mikumi sio mbali, lakini sikuwahi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya biashara niliyokuwa ninafanya mwanzo ya tradition ilikuwa inanikataza mimi kutoka dukani kwangu. Nafungaje duka niende Mikumi kwenda kuburudika? Naanzaje kwanza? Biashara unaingia saa 1 asubuhi unatoka saa 4 na bado pesa haitoshi. Wewe unaanzaje kwenda Mikumi? Unajeuri hiyo? Lakini kampuni ilinipeleka Mikumi. Nilitumia zaidi ya milioni 4 na laki tano, milioni 5 ndani ya siku 3 tu. Nilikaa 5 star, nikaenda nikashangaa wanyama, nikamuona simba mnyama live, nikaenda nikamuona mamba na miaka 30, nikaenda nikaona ndege, nikaenda nikaona nyoka, nikaenda nikaona Udzungwa Falls. Ase raha, niliona vitu vya raha sana. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kampuni na biashara ambayo naifanya ikanipa mimi. Kwa hiyo ukiwa usafiri ni sawa sana umekufa. Inawezekana katika hizi platform zingine za biashara ukajikuta safari wewe utakayoenda ni safari ya kuzimu peke yake usipoangalia. Kwa hiyo kusafiri nako ni moja ya sehemu ya kukufanya uweze kurevive, kuweze kuboresha na kupata maisha mapya ambayo unapaswa kuyapata. Mpaka hapa pointi 12 zimeshashuka za kukufanya wewe uweze kufurahia kuacha vitu fulani ambavyo vitakufanya uweze kuendelea kupata neema ya mafanikio katika biashara. Tunaenda katika sehemu yetu ya mwisho ya kipindi. Keynote. Biashara tunayofanya ni aina gani? Tunafanya biashara na kampuni inaitwa Bright Future au Bright Future Superior Unique Manufacturer of America. Yaani kifupi chake ni neno BF Suma. Kampuni hii imeanzishwa na mwanzilishi anaitwa Chan Chak Yuang ambaye alianzisha kampuni kupitia grupu inayoitwa Bright Future Group na yenyewe ilikuwa ni mwaka 1994. Malengo ilikuwa ni nini? Malengo ilikuwa ni kutengeneza mfumo ambao utakaowasaidia watu kuweza kutatua changamoto sugu za kiafya katika jamii. Jamani, changamoto za tezi dume hazijaanza leo 2024. Zimeanza tokea miaka ya 1920 huko na 30 na 10 huko, since back then. Changamoto za UTI hazijaanza leo, zimeanza tokea since then. Kwa hiyo ni mambo yanaendelea. Changamoto ya sukari na pressure haijaanza leo. Chan Chak Yuang akatengeneza group yake hii ambayo ilikuwa ni kampuni inaitwa Bright Future Group. Baada ya hapo mwaka 2006 akaipeleka Marekani, Los Angeles, ndipo pale ilipozaliwa rasmi kampuni ya BF Suma ambayo ipo katika platform ya network marketing. Kampuni inafanya mambo makubwa ya aina tatu. Kwanza, inatengeneza bidhaa. Wewe ukiwa ni mwanachama hautakiwi kuwa na stress bidhaa zinatengenezwaje. Hii si kazi yako, kampuni inafanya. Lakini kampuni inafanya sourcing. Kampuni inaleta bidhaa zote kutoka huko Marekani na ina branch zake Tanzania, Afrika zaidi ya nchi 8. Tayari biashara ipo. Kwa Tanzania zaidi ya mikoa 20 biashara tayari ipo. Kwa hiyo kampuni inaleta bidhaa zake hapa. Lakini swala la tatu ni kwenye distribution. Ndipo mimi na wewe tunapoingia katika kusambaza nini hivi virutubisho. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi. Kampuni hii iliingia Tanzania mwaka gani? Mwaka 2012 ndipo ilipoingia Tanzania rasmi. Ni mafanikio gani kampuni hii imeyapata na vigezo gani imefuzu? Kwanza kabisa kampuni imefuzu katika vigezo vyote vya mashirika ya kiafya duniani, yani GMP, lakini bila kusahau Halal Certified imepitisha, na bila kusahau pia Tanzania TBS inaitambua na TFDA inaitambua. Na kubwa kuliko yote, mwaka jana tulipata nafasi ya kuwa ni wawakilishi ambao tuliingia bungeni na tunatambulika kisheria very official na ngazi kubwa za nchi, na wako viongozi wengi tu wa kisiasa katika chama tawala na katika vyama vingine wameshapata matibabu yao kupitia virutubisho wetu. Lakini bila kusahau kamanda wa polisi ambaye alikuwa ndio kamishna wa Tanzania, tupo naye pia katika biashara yetu ya kampuni ya BF Suma na wengine wengi ambao tuko nao. Kwa hiyo hii ni kampuni ambayo ni halali na iko very official, haina changamoto za ubabaifu. Sawa? Mifumo yetu inafanyaje kazi? Mifumo ya kampuni yetu inafanya kazi katika nguzo za aina kubwa tatu. Ya kwanza, wewe ni lazima uwe mwanachama. Unajisajili kwa shilingi 56,000, lakini lazima uwe na bidhaa ambazo zitakufanya uweze kuwa mwanachama halali. Na hii inaanzia bando ya usajili kwa 185,000. Ya pili, baada ya kuwa mwanachama umesajiliwa, inatakiwa uhudhurie mafunzo atakayokupa yule aliyekushirikisha biashara ili uweze kuyapata mafanikio. Swala la tatu ni wewe sasa kuanza kujifundisha kutoka katika namna ya kawaida kuelekea katika namna ya kuielewa biashara katika viwango vya juu. Tunaelewana eh? Kwa hiyo unajisajili kwa namna hiyo. Kampuni yetu inafanyaje katika mfumo? Tunatatua changamoto mbalimbali za kiafya kupitia virutubisho vyetu vya tibalishe ambavyo viko katika mfumo wa kifamasia. Tofauti ya kampuni ya BF Suma na kampuni zingine za network marketing ambazo ziko Tanzania na nje ni kwamba kampuni yetu ya BF Suma inatengeneza pharmaceutical supplement, virutubisho vya kifamasia. Kwa hiyo virutubisho vyetu ni kama dawa. Sawa eh? Tunatatua changamoto gani? Changamoto zote unazojua wewe za afya zinatatuliwa. Sukari, pressure, UTI, changamoto za uzazi, changamoto za nguvu za kiume, changamoto za viungo, changamoto za vichwa, changamoto za stroke. Wewe jiulize, tokea Jumatatu mpaka leo Jumapili, ni marafiki zako wangapi ambao umewasikia wana changamoto ya UTI? Ni watu wangapi umewasikia wana changamoto ya viungo? Mtu analalamika mgongo. Ni watu wangapi ambao umesikia wana changamoto za pressure? Lakini tokea umepata fahamu, ndugu zako wangapi na watu unaowajua ambao wamekufa na sukari na pressure? Pengine wewe nayeongea na wewe sasa hivi ungekuwa mwanachama wa kampuni hii, ungemsaidia mjomba wako aweze kusogeza siku zake za kuishi kwa kumsaidia kuweza kuitibia sukari yake, lakini hukupata bahati hiyo. Mimi ni moja kati ya watu ambao wameathirika sana. Mwaka 92 nilimpoteza mzazi wangu wa kiume, na sababu ilikuwa ni nini? Sababu ilikuwa ni pressure na kisukari, na hii ikawa ni nguvu ya kunifanya mimi kuingia katika biashara hii. Sinione nipo tu, sinione tu, nipo kwa ajili ya kusaidia watoto, wakaka, wadada na watu wengine kutatua changamoto zao za afya ili wasije kupoteza umri wao wakaacha watoto wadogo. Imagine una miaka mitatu miwili kasoro umeachwa na baba yako. Wewe unafikiri inakuwaje? Sababu nini? Kisukari. Kumbe ningekuwa katika platform ya namna hii au ni katika familia, ingekuwa biashara hii ipo, pengine mzee angekuwepo mpaka leo tunakula maisha, lakini haikuwa hivyo. Lakini sasa nikasema watakaopita katika anga zangu baada yangu mimi, sitakubali watu wapoteze maisha kupitia sukari na presha, endapo mimi nitaweza kuwasaidia. Kwa hiyo hii ni azma ambayo sasa inaendelea kufanya kazi katika namna ya kipekee. Kwa hiyo hii biashara haitupi tu pesa, inatupa faida kubwa za aina sita. Sawa? Faida ya kwanza ni faida ya rejareja. Bidhaa zote unapokuwa mwanachama unazipata kwa 20% ya punguzo. Faida ya pili, wewe unapata bonus ya kila mwisho wa mwezi. Nimenunua bidhaa yangu, nimeweka faida ya shilingi 40,000, lakini still bado Nina uwezo wa kupata bonus ambayo itakayoingizwa kwenye akaunti yangu. Unaona faida hizo? Faida ya tatu ni mimi kuwa na growth incentive, kutengeneza timu ya watu ambao naweza nikasaidiana nao kusambaza virutubisho ili niweze kuwafikia watu wengi, na nitalipwa kwa kuitengeneza timu hiyo, kitu ambacho biashara zingine haziwezi kukupa. Biashara zingine za kawaida zote zinaishia kwenye faida ya kwanza tu basi. Faida ya nne inakupa kampuni nafasi ya wewe kushinda safari za kwenda nje ya nchi. Sawa, eh? Faida ya tano, kampuni inakupa nafasi ya kushinda gari. Na faida ya sita, kampuni inakupa nafasi ya kukujengea nyumba ambayo hii inaitwa Villa Fund. Wewe unaenda kuenjoy katika maisha. Tunaelewana? Haya. Kwa nini ufanye kazi na kampuni ya BF Suma na usifanye kazi na kampuni nyingine? Si kwamba nasifia, ila nakupa fact. Kampuni ya BF Suma tokea imeingia Tanzania mwaka 2012 imeleta mafanikio makubwa sana na imetengeneza mabilionea wengi sana ambao sasa ni shuhuda katika jamii. Lakini compensation plan hii haikuishia miaka hiyo. Mwaka huu tumevunja rekodi kubwa sana. Rekodi ya kwanza tuliyoivunja, hizi za ndani nakupa za ndani sana. Sawa? Ya kwanza imefanya kitu hichi hapa. Imetengeneza champions ambao wamekwenda safari za nje ya nchi. Marekani safari hii tumepeleka watu watatu. Na unaijua visa ya Marekani na nauli yake. Tiketi peke yake dola 4,000 5,000. Tunaelewa? Tiketi hiyo unajenga msingi unaishi. Lakini tumepeleka watu saba Malaysia. Naijua Malaysia vizuri. Jumla watu wangapi hao? Watu 10. Tuna watu zaidi ya 45 ambao wanaenda Dubai tarehe 20 mwezi unaokuja. Zaidi ya 45, karibu 48 hivi wanafika. Kwa hiyo tukichukua 48 jumlisha 10, maanake ni watu 58. Wanapanda ndege, kampuni inalipa mabilioni ya hela. Lakini kubwa kuliko yote, mwezi wa 12 tuna watu ambao wameshinda gari, watu 9 ambao wanaenda kupewa magari yao mwezi wa 12 pale Mlimani. Na hii ni Car Award. Gari zenye thamani ya dola 12,500, karibu milioni 40, watu 9 wanapewa. Jumla tuna watu 50, tuna watu 9. Jumla tuna watu karibu 59 wanaenda 60 ambao wamepata mafanikio ya kuonekana kupitia kampuni yetu ya BF Suma. Hakuna kampuni yoyote ile Tanzania, Afrika ambayo imetengeneza machampioni wengi namna hiyo walioshinda zaidi ya BF Suma. Na kampuni zingine wanaenda nje watu watatu wawili, ni hao hao miaka 10. Kampuni yetu sisi haina jambo hilo. Na mimi ninayeongea hapa sio muda mrefu sana. Utaniona katika safari za nje ya nchi huko mbele na utaniona kwenye magari. Sio muda mrefu sana. Tunaelewana? Kwa hiyo ni wewe tu kuamua kuungana na watu ambao wanajua wanachokifanya ili uweze kuyatengeneza mafanikio yako. Baada ya kusema hayo, narudisha maiki yangu kwa Felix Chikaka ili kuweza kupokea maswali na mengineyo ambayo yatatoka hapo. Asante sana kwa kunisikiliza na endelea kubaki hapa ili tuweze kumalizia session yetu ya mwisho katika kutamalakisha kipindi chetu kiweze kiwa kimefika mwisho. Karibu sana Felix Chikaka.
Okay, asante sana coach.
Usicheze.
Jamani, nahisi kipindi tumesikiliza wote kwa umakini wetu wote na kwa akili zetu zote. Ni muda wa maswali sasa. Kwa mtu ambaye ana swali anaweza akauliza kulingana na ambayo tumeyasikia, maswali ambayo yanajengeka kwenye akili yetu kulingana na fikra zetu, kwa sababu 100% ya kitu ambacho unaenda kufundishwa ni kwamba unakuwa hujakijua. Kwa hiyo kama hujakijua, kadi unavyokuwa unaendelea kufundishwa ndivyo ambavyo unaendelea kujenga maswali mapya kwenye akili yako. Kwa sasa ni muda wa kupata maswali ambayo sasa maswali uliyoyajenga ni kwamba yapate majibu ili yaweze kukufungua zaidi. Karibuni sana. Na maana utanyosha mkono hapo, kuna kidude cha mkono utabonyeza, then utafungua mic, utaongea swali lako, utapata majibu. Karibu sana. Karibuni, karibuni. Yes, Bwana Idi, karibu.
Swali namba 1.
Naam.
Nimesikia mkisema Tanzania mna mikoa 20 ambazo huduma zenu zipo.
Ndio.
Naomba kujua kwanza hiyo mikoa,
Sawa, swali la kwanza, swali la pili.
branch zilipo.
Okay, swali la pili. Swali jingine.
Ah, nijibiwe kwanza hayo.
Aya, sawa, maswali yameeleweka. Swali la kwanza ni unataka kujua hiyo mikoa ambapo BF Suma ipo, na swali la pili unataka kuzijua branch za BF Suma. Karibu sana. Mwenye swali mwingine?
Ba, ba, baba, angalia, angalia huyu na.
Mwenye swali mwingine?
Tulia, tulia, sijamaliza.
Jamani, mwenye swali mwingine? Labda swali langu mimi mwenyewe ambaye naweza nikajiuliza na litakuwa msaada kwa baadhi ya watu wengine. Swali ambalo mimi nilijiuliza baada ya kupokea hii fursa, swali moja tu nilijiuliza, napata wapi mtaji wa kuanza? Ndilo ambalo lilikuwa swali kubwa, kwa sababu ukiangalia misingi ya biashara yote, na hii imesemwa ni biashara ambayo ni network marketing. Kila biashara lazima uwe na mtaji, huwezi kufungua duka ukiwa huna mtaji. Je, huo mtaji ambao nimetajiwa hapo mimi ninaupataje? Kwa sababu nakuta mara nyingi fursa hizi tunaletewa watu ambao kipato chetu cha chini, kipato chetu cha kawaida kinakuwa ni kidogo sana. Mfano mimi mwenyewe, mimi nilikuwa sina ajira, nilitoka chuoni, nimesoma University of Dar es Salaam, nimesoma miaka miwili. After hapo nilipata changamoto za kiuchumi, nikawa nimeishia njiani sasa. Ndio maana baada ya hapo nikawepo tu mtaani nikiwa nahangaika. Ila nilipopokea fursa nilikubali na nilielewa, ila swali likawa ni moja, hiyo hela ya kujiunga mimi naipata wapi? Njia ambazo nilipewa mimi, namshukuru Mungu sana, alitenda miujiza kwa sababu nilijikuta nimejiunga bila kutumia gharama zangu. Na ilikuwaje? Kwenye hii biashara kunakuwa na process. Process ya kwanza inakuwa ni learning, kujifunza. Process ya pili inakuwa ni trying, kujaribu. Lakini process ya tatu inakuwa ni doing, kufanya sasa. Ina maana kupitia hizi process tatu, mimi nikiwa kwenye process yangu ya pili ya trying, nilijikuta tayari nishapata mtaji. Umeona? Kwa hiyo hilo linaweza likawa ni swali kwako, lakini pia ni maswali ambayo yana majibu yake ndani yake. Hilo ni swali ambalo nimelitolea majibu, lakini mwenye swali mwingine, kwa sababu hadi sasa hivi tuna maswali mawili tu ya Bwana Idi. Subiri maswali ili tumruhusu coach ayajibu.
Yes. Naam, naona swali ni moja tu hapo.
Basi unaweza ukajibu hilo tu lililopatikana coach.
Sawa. Yes, swali limeulizwa na Bwana Idi kwamba mikoa ambayo Dar es Salaam ambayo Tanzania kampuni yetu ya BF Suma imefika ni ipi? Of course ni mikoa mingi sana. Kwa Tanzania tuna Arusha, tuna Ruvuma, tuna Mwanza, tuna Dodoma, tuna Mbeya, tuna Moshi, tuna Morogoro, tuna Iringa, tuna Zanzibar, tuna Songwe, Kilimanjaro, Kigoma, bila kusahau Dar es Salaam na mikoa mingine ambayo sijaitaja. Kwa hiyo maduka yote na branches zipo katika hiyo mikoa. Tuna sheet yetu maalumu ambayo ina maduka ambayo yako katika mikoa mingine yote ya Tanzania. Kwa hiyo wewe unaweza ukaangalia uko mkoa gani, duka gani lipo karibu na wewe kwa ajili ya kununulia bidhaa na bidhaa zikakufikia bila shida yoyote. Na hii ni nafasi pekee ambayo inafanya biashara yetu ya BF Suma kuwa na nguvu zaidi. Katika kampuni zingine zina maduka sehemu moja tu, hazina branch. Sisi BF Suma tuna uwezo wa kuwa na duka. Wewe ukiamua kuwa na duka unaweza ukawa nalo na watu wakapata bidhaa kutoka katika duka lako ambao hata kama sio timu yako, na wakanunua katika duka hilo, na wewe ukaendelea kupata faida kwa kuuza bidhaa hizo. Kwa hiyo hilo ndio swali Bwana Idi ambalo nafikiri nimekujibu vizuri hapo. Ya, kama kuna lingine karibu.
Yep, majibu nahisi yamepatikana. Idi, kama Bado mkono upo juu, inawezekana una swali jingine unaweza kuuliza pia. Washa maiki, uliza. Okay, tunahama. Niliona mkono kwa Lea. Lea, unaweza ukawasha maiki ukauliza swali lako.
Habari za jioni humo ndani.
Nzuri.
Salama.
Salama Madam Lea.
Mi nilitaka tu nimsaidie kaka kwa swali ambalo ameuliza lisimpe ugumu wa kufanya biashara, kwa ipo hii fursa ipo mkoa gani na mkoa gani, labda ingekuwa rahisi yeye alipo pale ndo aseme yuko mkoa gani ili aelekezwe duka liko mtaa gani au liko sehemu gani, kwa sababu hata sisi ambao tupo huku Dar es Salaam si tunaenda tu ofisini, hatuendagi, ila tunapokuwa una changamoto yoyote ya kiofisi au una kitu chochote unataka labda ni supplement kwa ajili ya mteja, huwa tunaenda tawi lolote lile, ili mradi umeshakuwa ni mwanachama popote pale. Yaani ukifika tu wewe unajitambulisha pale, unatoa password zako pale, unahudumiwa kama kawaida. Kwa hiyo upatikani kwa ni mtoe tu hofu kwamba awe na amani atakapokuwa mwenyewe ameshafanya maamuzi, ameamua na akaanza, basi kila kitu kinawezekana. Tupo karibu, tuko pamoja kukushika mkono kwa kile ambacho wewe utaona kwamba hiki ni kigumu, utamuuliza mtu yoyote, mtu yoyote anaweza kukuelekeza. Uzuri wa hii grupu humu ndani tunapendana mno, yaani mtu yoyote unaweza ukamfuata inbox ukamuuliza kwamba kuna changamoto moja mbili tatu, ninafanyaje, bila ugumu, bila kusitasita, akakuelekeza kuna moja mbili tatu na ukafanya, kwa sababu watu ambao nawafikia wewe mimi siwezi kuwafikia, na wale ambao nawafikia mimi wewe huwezi kuwafikia. Kwa hiyo hivyo tuko kusaidiana, usiwe na hofu sana. Karibu sana Champion. Ni hilo tu.
Yes, naam. Naam Bwana Felix. Sasa hapa kuna closing remark ambazo ningependa kuziadd kabla tujafunga kipindi rasmi kabisa. Na hii ni bonus. Yoyote ambaye huwa anaingia katika session zangu, kuna bonus ambazo huwa nazitoaga kama surprise. Kwa hiyo mtu ambaye hajaingia akija kuzitaka hizi bonus, kuna gharama atalipa ambayo ni 50,000. Ndio tunaonana, tunakaa kama hivi tunaongea. Bila 50,000 nakupa nusu saa tu, hautaweza kuniona na sitaonana na wewe. Na hicho ndo kitu ambacho kinakuja kusumbua watu wengi kusema bwana mentors wanasumbua, hawapatikani. Huwezi kumpata mentor kama wewe unavyotaka tu, kama unavyotaka kupata andazi. Tumepitia mafunzo mengi sana ya nidhamu na adabu na tumehenyeka sana kwa ajili ya kujenga hiyo mitazamo ya mafanikio. Kwa hiyo mtu akichukulia poa, na mimi namchukulia poa, alafu namwekea kizingiti. Najikuta hawezi kuonana nami. Na hii sio mimi tu, ni mentors wote wako hivyo. Mtu anaweza kalalamika kwenye mitandao, sijamuona mtu fulani, huwezi kumuona kutaka wewe. Wewe huwezi kukurupuka tu from nowhere. Kwa hiyo bonus nakupa hii. Wengi wanalalamika kutokuwa na mitaji kama alivyosema Bwana Felix Chikaka ambaye yeye hapa anaongea katika grupu hii, ana wiki ya 4 tu ameingia katika biashara ya BF Suma na akatengeneza mtaji wa kuanza biashara wa 185,000 ndani ya wiki ya 3 ya biashara, na akaanza biashara yeye mwenyewe kwa gharama yake bila shilingi 10, na alikuwa hana hiyo pesa. Sio, unanielewa? Na wiki hii Bwana Felix, mimi nimefurahi sana. Felix, wiki hii umetengeneza pesa brother. Hongera sana ndugu yangu. Yaani wiki hii Felix sio chini ya 80,000 90 kaitengeneza, sio chini. Sio, unanielewa? Kaingiza hiyo hela yani. Kwa nini? Kwa sababu aliamua kuanza kwa kufanya maamuzi ya kwanza. Kwa hiyo watu wengi wanalalamika kwamba tatizo ni mtaji, ila sio mtaji tatizo. Kwani ni watu wangapi umeona wamechukua mitaji kwenye vikoba na sasa hivi wameuziwa vitu vyao vyote, wanadhalilika? Hujawaona wewe? Tatizo mtaji. Kwani ni watu wangapi ambao wamechukua pesa benki wakaweka bondi mikopo ya viwanja vyao na nyumba ili waweze kufanya biashara, na sasa hivi biashara zimewachapa, wamefunga, wanadaiwa? Ni wangapi? Tatizo mtaji? Tatizo sio mtaji, tatizo ni fikra za kutengeneza akili yenye mtaji. Unaelewana? Eh? Kwa hiyo lile swali, tatizo mtu analalamika, "Ah, mimi bwana tatizo mtaji." Sio mtaji hii. Tatizo ni hapa kichwani, hakuna mtaji. Kwa hiyo nitakupa element chache sana ambazo hizi ukizielewa zitakuja kukuonyesha kwa nini haya mambo yanakwenda hivi jinsi yalivyo. Biashara yoyote mtu hawezi kuifanya bila kuhama katika hizi hatua nne nitakazokuambia. Hatua ya kwanza ni kutoka mtu wa kawaida ambaye hana taarifa, normal person that is lack information, mtu wa kawaida ambaye hana taarifa kwenda katika level ya entrepreneur, mtu ambaye ni mjasiriamali. Mjasiriamali ana sifa nne. Ya kwanza ni desire, ana njaa ya kutaka kufanikiwa, kufanya kitu. Namba mbili, ana persistence, ni mvumilivu. Namba tatu, ana auto suggestion, automatically anachukua maamuzi ya kufanya, asukumwi. Namba nne ni imagination and subconscious mind, ni mtu kuwa na fikra chanya zinazomfanya aweze kufanya maendeleo. Lakini kuna kutoka mjasiriamali kwenda kwa mtu anamiliki biashara, business owner. Kuna sifa tatu ambazo ukiwa nazo ndio utakuwa business owner. Ya kwanza, leadership. Lazima ujue kuongoza na kuongozwa. Ukiwa wewe hujui kuongoza na kuongozwa, wewe bado hujamiliki biashara. Kampuni ya BF Suma inakupa nafasi ya kumiliki biashara. Maana yake lazima utatakiwa ujifunze leadership. Namba mbili ni work smart. Huwezi kuwa ni mtu anamiliki biashara kama work smart, kufanya kazi kwa kutumia akili nyingi na sio nguvu. Lakini C ni learn from mistake. Mfanyabiashara yoyote anayemiliki biashara anatakiwa ajifunze kwa makosa. Sawa? Then tunatoka mtu anayemiliki biashara tunakwenda kwa mtu ambaye ni mwekezaji. Kwa hiyo kuna mtu wa kawaida, kuna mjasiriamali, kuna anayemiliki biashara, alafu kuna mwekezaji. Wewe uko wapi hapo? Mwekezaji ni nani? Mwekezaji ni mtu mwenye sifa hizi tatu. Ya kwanza ni mindset growth, fikra zinazokuwa. Namba mbili ni learning core skills, ni mtu anayejifunza mbinu za kitaarifa, mbinu za kitaalamu za kufanya anachokifanya, skills. Sawa? Lakini namba tatu ni strategies, ni mtu ambaye anakuwa na mipango. Biashara hii wewe utakapoianza na kampuni yetu ya BF Suma, utakuwa katika eneo la kwanza la kutokujua, kwa sababu huna taarifa, ndio tumekupa taarifa. Utakuwa eneo la pili la entrepreneur, utakuwa mjasiriamali, utakuwa na sifa zile nne. Utakwenda eneo la tatu, utakuwa ni mtu anayemiliki biashara, utaanza kujifunza uongozi na skills pamoja na mambo ambayo yamekosewa ili usikosee. Lakini namba nne itakufanya uweze kuwa mwekezaji. Maana yake kuna muda mfumo wako utaendelea kufanya kazi bila wewe kuhusika. Na kizuri kuliko yote ni kwamba hii biashara yetu inarithika. Biashara za kawaida wewe na wewe upambane. Kampuni ya BF Suma mwaka wa kwanza wa biashara uko na watu watano mpaka 25 umeshawashirikisha na wao wanafanya kama wewe, lakini kwenye ajira ni wewe unaiteseka na 400,000 kwa mwezi. Hapa unaweza ukaingiza milioni 2 kwa mwezi bila kufanya wewe peke yako, ukafanya na wengine. Mwaka wa pili wa network marketing kampuni ya BF Suma una watu 60 mpaka watu 80, lakini mwaka wa pili kwenye ajira kwenye 400,000 unalipwa ile ile 400,000, ni wewe unaiteseka masaa 12 huku tayari unawatumia ambao wanafanya kazi. Biashara yako inapanda kutoka kwenye bonasi ya milioni 2 3 unakwenda milioni 4 5. Mwaka wa tatu wa biashara kampuni ya BF Suma unatoka katika kuwa na watumia mpaka watu 300 400, lakini kwenye ajira mwaka wa tatu wa ajira ni wewe peke yako unaendelea kulipwa 400,000 ile ile, unateseka. Mwisho wa siku ile 400,000 ile ile sehemu yake ndio inakatwa. Baada ya miaka 40 unaenda kupewa kiinua mgongo, ambacho hicho kiinua mgongo chako kwenye network marketing watu wanakitengeneza kwa muda wa mwezi mmoja tu wa bonus. Si unanielewa hapo? Kwa hiyo hizo ndo faida. Kwa hiyo lazima ujue kuna kuwa mtu wa kawaida, kuna mjasiriamali, kuna mmiliki biashara na kuna mwekezaji. Huwezi kwenda ovyo ovyo, lazima upite kwenye hizi shift tofauti. Ndio maana champion pale Felix akasema unapoanza biashara hii ni lazima upitie katika stage za aina tatu. Ya kwanza ni learning, lazima usome. Maana yake tunakutoa mtu wa kawaida tunakufanya uwe mjasiriamali. Ya pili ni trying, unatoka kwenye ujasiriamali unakwenda katika nini? Business owner. Lakini ya tatu ni doing, na hapa unakuwa ni investor, unakuwa ni mwekezaji. Sawa? Kwa hiyo baada ya kusema hayo, hayo ndio machache ambayo ningependa katika siku ya leo tujifunze, na si kwa neema zetu, bali ni kwa baraka ya Mwenyezi Mungu aliamua kutupa nafasi hii na pumzi hii kujifunza. Nikukaribishe tu popote pale ulipo ujiunge na kampuni yetu ya BF Suma, na mimi nitakuwa ni kiongozi mwadilifu sana kwako kukusimamia na kukupeleka katika yale mafanikio unayoyataka kwa misingi na nguzo ambazo Mwenyezi Mungu amenijalia kukusimamia katika hilo. Sina mengi zaidi ya haya, niseme tu Mungu amekubariki sana kuwa hapa, na popote pale ulipo mkono wako wa kulia, popote pale ulipo mkono wako wa kulia weka katika kifua. Mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. E Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie. Wale wa Dar es Salaam, kesho saa 8 mchana tuna kipindi pale ofisini mtaa wa Tandamti na Lumumba, tukutane. Wale kina dada ambao kesho mnaenda kwenye event yenu pale Sinza Lulu House, Wahini mapema sana, muwepo pale, na wale ambao wako mtandaoni, wako mikoa tofauti na Dar es Salaam, tuendelee kuwa karibu na tutaendelea kujengana zaidi katika session zinazokuja. Malengo ni kutengeneza mabilionea wengi sana katika grupu hii na tusaidie watu wengine wengi. Felix, narudisha maiki kwako uweze kufunga session hii na tuweze kuagana. Karibu.
Asante, asante sana na asanteni wote kwa usikivu wenu, asanteni kwa utulivu. Binafsi nawashukuru sana kwa sababu mmeamua wenyewe. Haikuwa rahisi kupoteza muda wako na kutenga muda huu kuja kupokea hiki kitu. Naamini hiki kitu ulichokipokea kimekujenga kwenye nafasi yake, kwa sababu kimebadili aina ya ufikiriaji wako, aina ya mambo yako unayofanya, na kinakuweka uzidi kuwa focus zaidi kwenye kitu ambacho unakifanya. Karibu kwenye biashara. Cha msingi tu ni kuweka akili yako tayari, mambo mengine yanafuata. Akili yako ikiwa inataka kitu, huwezi kuzuiwa na kitu chochote. Yote kwa yote, niwatakie mapumziko mema na Mungu awabariki. Muwe na usiku mwema.
Bana, asanteni sana. Bye bye jamani. Bye bye, bye bye.
Bye, usiku mwema.
Karibu kula.
Wewe tena.
Haya, si tunakulaga nyama.